Wakati huu kuwashukuru waandishi wa habari wote na nawasalimu sana katika salamu zetu za chama. Kamanda Peoples Peoples Chaso
Power. Power. Chanzo cha fikra bora.
Chaso, mimi nawakilisha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wamemaliza vyuo vikuu Tanzania, CHASO Arua, na jina langu ninaitwa Haruni Stanley Nhonya.
Chanzo cha fikra bora.
Nimewahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2018 2019. Nimesimama mbele yenu kama barua iliyotangulia kwa ajili ya kumuomba na kumshauri ofisi ya katibu mkuu juu ya swala zima na mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Tunatambua fika kwamba kuna mchakato mgumu sana ndani ya uchaguzi huu unaoenda kufanyika tarehe 23 na huu utaanza wa baraza la vijana utakaoanza kesho kutwa wa tarehe 13. Tunafahamu kuna changamoto kubwa sana. Sisi vijana ambao tumemaliza vyuo vikuu, wasomi, tulifanya utafiti kwa ajili ya kutaka kujua matatizo yanayowakumba wajumbe kutoka waliko mikoani kuja kupiga kura Dar es Salaam. Kwa tafiti ambayo tumeifanya imetufanya tupate wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari ili kuwajulisha viongozi wetu wa chama juu ya mtazamo wa viongozi tuliowachagua majimboni, wilayani na mkoani, hata kanda kwa ujumla katika kupractice haki yao ya kupiga kura. Swala la kwanza lilikuwa ni usafirishaji wa wagombea au wa wajumbe kwa ajili ya kuja kuchagua viongozi wao mkoani Dar es Salaam. Lakini swala la pili ni malazi wakati watakapofika Dar es Salaam. Na mchakato huu mzima ndio uliofanya siku ya leo tuwaite waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza nanyi, kutuma message kwa chama, hasa kwa ofisi ya katibu mkuu na mkutano mkuu wote kwa ujumla, lakini pia na kamati kuu yetu. Kitu ambacho kipo na malalamiko tuliyoyapokea kutoka kwa wajumbe ni swala la ugumu wa kutoka waliko kuja Dar es Salaam. Na ugumu huo unawasababisha wajumbe kuingia katika mtego mbaya sana wa rushwa katika swala zima la kufika Dar es Salaam. Kwani tukizungumzia wajumbe kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, wanapaswa kujigharamia wao wenyewe kwanza mpaka wafike Dar es Salaam. Wakifika Dar es Salaam ndio wawe refunded pesa walioitumia. Utaratibu huu wa chama tumeuona utaratibu unaoenda kuondoa au kupoteza baadhi ya watu kupractice haki yao ya kupiga kura. Mfano mmoja ni wa mjumbe kutoka Muleba. Anahitajika kuwa na kiasi cha fedha kisichopungua 200,000 kufika Dar es Salaam. Na mjumbe huyo ni kijana na hana vyanzo vya uchumi vya kutosha. Na katika wakati huu kijana huyo atashindwa kufika Dar es Salaam. Ili aweze kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha atapiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka, ndipo anatakiwa kutafuta njia sahihi ya kupata pesa, na akishindwa ndipo mwanya wa rushwa unaingia. Ndipo viongozi wanaotaka kushika madaraka ya chama wanaingilia kati mchakato huu. Na mchakato huu ndio unaoongeza na unaofanya swala la rushwa kutokukoma ndani ya chama chetu, hasa wakati wa uchaguzi. Tunafahamu kwamba ofisi ya katibu mkuu ilishatoa maelezo yote na utaratibu wote utakaofuatwa katika wakati huu wa kuja kupiga kura. Na tunafahamu pia kwamba kura zilizopigwa majimboni, wilayani na kanda ziligubikwa na vitendo vya rushwa kwa sababu ya kutokuzingatia utaratibu na kutokufuata utaratibu, na watu walioshindwa kujimudu kiuchumi kufika katika maeneo husika ililazimika wapewe hela na wagombea ili waende sehemu ya kupiga kura, na hiyo inawafanya wao wakose uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Badala yake watawachagua viongozi waliowasaidia kufika katika eneo la kupigia kura. Swala hili linaangusha na kushusha morali ya wapambanaji wengi na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu viongozi watakaopatikana ni viongozi ambao wametokana na rushwa na sio wale waliochaguliwa kwa sababu ya vipaumbele vyao. Ofisi ya katibu mkuu inatakiwa kufahamu kwamba Sisi vijana wasomi tumeketi na kutafakari namna gani tunaweza kuziba mwanya huu wa rushwa ili watu wote wa chama chetu, viongozi wote wa chama chetu waje watuwakilishe vizuri, kuchagua viongozi wakubwa wa chama ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania na wanachama wa Chadema wanapata viongozi wanaowataka. Kwa kusema hivyo, ifahamike pia kwamba CHASO Vyuo Vikuu Tanzania haipo upande wa mgombea yeyote. Tumekuja kama kundi la wasomi kwa ajili ya kuleta tafakari na kuhakikisha tunatoa majibu ya maswali ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu na ofisi yake huenda wakayataka kupata majibu. Na hiyo ndio itakayoonyesha kwamba tumefanya utafiti, hatuja kurupuka.